Karibu Tuzo Online.
Huyu ni Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, akipiga picha na mashabiki na watoto wa Simba wakiwa wamevalia jezi zao kabisa za Simba, zipo zimeandikwa Visit Tanzania na Embet. Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Umalila. Tunasubiri ameweze kupiga nayo picha, afu tupige naye story mbili tatu hapa kujua ameutazamaje mchezo kwanza wa Simba dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao ni wa kirafiki kukamilisha michezo ile mitatu ambayo Al Hilal kutoka Sudani walikuja kucheza kuweka kambi, kukita kambi Tanzania. Ikumbukwe mchezo wa kwanza walicheza na Namungo, mchezo wa pili walicheza na Azam, na leo walikuwa wanakamilisha ratiba yao kwa kucheza na klabu ya Simba. Tunamsubiri Baraka Addison Mpenja ili kuja kuzungumza naye. Baraka Mpenja, habari yako?
Niambie. Safi.
Mzima?
Niko vizuri bwana.
Bana, Simba leo anacheza na Al Hilal, mchezo wa mwisho kwa Al Hilal kukamilisha pre-season yao.
Naam. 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 Ndio.
Mchezo umeuonaje?
Oh, ilikuwa ni mechi nzuri ya kujaribu mitambo. Nadhani kocha Roberto Oliveira alijaribu kuwapumzisha baadhi ya wachezaji, lakini baadaye akawapa dakika kadhaa za kuangalia mambo yanakwendaje. Kiasi kubwa kikosi kilikuwa kimebadilika kuanzia golini, upande wa kulia alianza Jimson Mwanuke, kushoto akaanza Gadiel Michael ambaye amekuwa na ugumu sana wa kuchallenge namba mbele ya Zimbwe Junior. The same kwa Jimson, hajawa na nafasi toka kwenye majeraha, timu imekuwa ni kubwa, kupata nafasi imekuwa ni ngumu. Katikati Ismaili Sawadogo na alianza na wachezaji wengi ambao wapata nafasi sana, Erasto Nyoni. Kwa hiyo ilikuwa ni kikosi kipya kwa wanasimba, na ndio maana mashine zote ambazo zilicheza mechi iliyopita na Singida zilikuwa ziko nje. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri kwa kocha kuangalia wachezaji wale ambao hawapati game time, ili kama wale ambao wanaanza sana wakipata matatizo replacement yake inaweza ikawa vipi. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wa kirafiki, na of course kila mwalimu alikuwa anaangalia namna timu yake inavyocheza, kwa sababu muda mfupi ujao, kwa maana ya Februari 11, kila mtu ana kibarua chake. Al Hilal wanakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, Simba anacheza kucheza na Horoya ya Guinea ugenini. Kwa hiyo ilikuwa ni somo kwa kila mwalimu kuangalia namna anavyoweza kutengeneza nafasi. Kwangu mimi Al Hilal wamezidi kuonesha ubora walikuwa nao chini ya kocha Florent Ibenge. Unajua kwenye mashindano ya kimataifa hauhitaji ball possession iwe kubwa, unahitaji kucheza objective football. Unapata goli, una defend vizuri, unashambulia kwa counter attack hasa ukiwa ugenini. Ndivyo walivyokuwa wanafanya hawa jamaa. Wamecheza vizuri, wametengeneza nafasi nyingi kuliko Simba, na wao wameataki katika njia nzuri, ingawa na wenyewe hawakuweza kutumia nafasi nzuri. Kwa hiyo ni somo zuri kwa kocha Robertinho kuangalia timu yake ambayo imekuwa ikitoa mianya mingi sana kwa wapinzani. Kama Al Hilal wangekuwa makini leo, ongeza kuscore hata magoli matatu. Simba walikuwa wamebanwa sana na wamecreate nafasi chache za wazi za kufunga goli. All in all, kila mtu ametoka na somo. Ibenge ametoka na somo na Robertinho ametoka na somo, kila mtu akavuna ambacho amekipanda kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ingizo jipya la Simba Jean Baleke tumeona ameumia. Unafikiri itakuwa pengo kiasi gani kuelekea mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Horoya?
Of course hapo anapoumia Jean Baleke ni pigo kwa Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha uchu wa kutafuta magoli kwenye kikosi cha Simba. Nyuma yake yuko John Bocco ambaye ni striker mwenzie, na niliona pia Augustine Okrah kaumia, sijui itakuwa ni injury ya muda gani, Baleke itakuwa ni muda gani, lakini kwenye kipindi ambacho unahitaji wachezaji wenye experience kubwa kama Jean Baleke anaumia katika mechi ya kirafiki, of course ni kitu cha kushtusha hivi kwa wana Simba, lakini ngoja tuone tathmini ya madaktari, pengine wataripoti kama ni injury kubwa kiasi gani, pengine inaweza kawa sio kubwa, inaweza kawa hata issue ya msuli wa kawaida au amepata muscles. Tusubiri kuona daktari atasemaje, lakini kama atakuwa nje ya mchezo, maana yake itakuwa ni pigo kwa Simba absolutely, kwa sababu ni mchezaji ambaye amemsajili kuongeza quality katika safu ya ushambuliaji.
Kwa performance ambayo Simba imeionyesha hii leo inatosha kuelekea klabu bingwa?
Naam. Bado haitoshi na wanahitaji kukaza msuli, na sidhani kama waliwekeza nguvu sana katika huu mchezo, na ndio maana hata kocha alianza na wachezaji wengi ambao hawapati game time. Lengo ni kutafuta uwiano mzuri kwenye kikosi chake, kwa sababu kikosi cha kwanza nacho tayari, na ndio wale waliokaa nje kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wale walioingia kina Chama, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, wale ndo zile mashine za Simba, na walipoingia uliona kabisa mambo yamebadilika. Simba ikaanza kurudi katika ubora wake na watu wakakaanga chips wakifurahia sana Namna soka inavyokwenda. Kwa hiyo kwa kiwango alichokionyesha bado sana, sidhani kama wataenda kucheza kwa staili hii. Wakienda kucheza kwa staili hii waliocheza leo, then watapata matatizo makubwa sana kule ugenini, na naamini Simba hawezi kucheza mpira wa leo waliocheza, lazima wataongeza nguvu, lakini wakitafuta game plan nzuri ya kucheza ugenini, kwa sababu nilivyokuambia CAF Champions League sio kumiliki mpira, sio kucheza kwa kiwango kikubwa ukiwa ugenini au nyumbani. Lengo upate alama moja au tatu ili utafute robo finali.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye mchezo wa leo
Kwa timu gani?
ya Simba?
Timu ya Simba? Hapana, sijapata kitu cha kipekee sana kwa sababu timu imecheza kwenye average performance. Imecheza kwenye kiwango cha kawaida sana ambacho hawakuwekeza nguvu kubwa, na wachezaji wenyewe walioingia ni wale ambao hawapati nafasi. Mpira ni muda wa kupata nafasi. The more unavyocheza ndivyo unavyozidi kuwa bora. Sasa leo wachezaji waliocheza hawapati nafasi. Mtu kama labda Jimson Mwanuke, ni muda gani amecheza? Unakumbuka nini amecheza mara ya mwisho? Muda mrefu. Erasto Nyoni amekuwa mchezaji kiraka, ni option inaweza kuwa ya pili ya tatu. Kwa hiyo kwake yeye kupata nafasi ni ngumu. Mtu kama Gadiel Michael ni ngumu kupata nafasi mbele ya Zimbwe Junior. Kwa hiyo akiingia kama kuanza kuitafuta ile rhythm waliokuwa nayo zamani ni ngumu sana, ndio maana mpira ulikuwa ni wa level ya kawaida. Kwa hiyo sijaona makubwa Simba waliyofanya katika mchezo huu, wana vitu vingi vya kuimprove kabla ya kwenda kule Guinea, na naamini Robertinho ameona, na Simba waliocheza sio Simba walioizoea Simba ile ya kwanza. Kwa hiyo tunaweza kusema amereserve kikosi chake, na wakati mwingine makocha wanahofia injury. Unahitaji nini katika huu mchezo? Unaweza ukamwingiza mchezaji kumtafutia fitness akapata injury ukamkosa katika mchezo muhimu. Na ndio maana hata Jean Baleke alivyoumia ni kama bench la ufundi la Simba walipata hofu kwamba ni kitu gani kinatokea. Wakimfanyia assessment wanaweza wakajua, na ndio maana mechi kama hii mtu anacheza vizuri, anaangalia timu yake, lakini anawaambia play with safe, usigongane kwa sababu tuna game ya mashindano makubwa. Kwa hiyo chezeni mpira kwa kurelax. Ndio maana hukuona ile intensity ya mchezo, na hii obvious inakuwa ni plan ya mwalimu kwamba tucheze tu enjoy, tusicheze kwa nguvu, lakini tuangalie system yetu na kwenda vipi, tutaweza kuhimili kishindo. Kwa hiyo katika mchezo kama ambao mbele yake kuna mechi kubwa, usingeona intensity ya Simba kwamba twendeni tukatafute matokeo. Walichokifanya ni kuepuka aibu ya kufungwa nyumbani, wamesawazisha wakaenjoy mpira, imeisha 1-1, wanaenda kujipanga kwenda Guinea. Tusicheze kwa nguvu, lakini tuangalie system yetu na kwenda vipi, tutaweza kuhimili kishindo. Kwa hiyo katika mchezo kama ambao mbele yake kuna mechi kubwa, usingeona intensity ya Simba kwamba twendeni tukatafute matokeo. Walichokifanya ni kuepuka aibu ya kufungwa nyumbani, wamesawazisha wakaenjoy mpira, imeisha 1-1, wanaenda kujipanga kwenda Guinea.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana.